Mkuu wa Wilaya ya Wete Hamadi Omar Bakari amekutana na wafanyakazi wa Baraza la Mji Wete kwa lengo la kujitambulisha kuwa ni kati ya msimamizi mkuu kwa yote yanayohusiana na baraza, anapaswa kufahamu kwa maandishi ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza. Amesema hayo alipokuwa katika ukumbi wa Jamhuri Hall mkoa wa Kaskazini Pemba, kuwa analazimika kuzungumza na wafanyakazi ili kufahamu kuwa miongozo inayotakiwa kufuatwa izingatiwe kwa sheria zilizowekwa na serikali.
Dhamira kuu ya kikao hichi ni kujitambulisha kwenu kama msimamizi mkuu wa hili baraza. Mkurugenzi ni mtendaji mkuu, mimi ni msimamizi mkuu. Maana in case kuna lolote lile linalohusiana na baraza, kama litakuwa linatoka serikalini, mtu wa mwanzo nitaulizwa mimi. Kama kuna taarifa, kama kuna chochote kinachohusiana na baraza, napaswa iwe mnajua kwa njia ya maandishi. Na kwa sababu hiyo basi nalazimika kuongea nanyi ili kujua kwamba miongozo ambayo inatakiwa ifuatwe inafuatwa. Kesho yake nisije nikawa ni masuuli katika hili.
Aidha, amesisitiza kuwa suala la nidhamu ya kazi kwa utaratibu uliopangwa kwa wakati wa kuingia na kutoka kazini kwa muda unaotakiwa, ikiwa kazi ni sehemu ya ibada kwa binadamu.
Nidhamu katika kazi, hili naanza kulisisitiza jamani. Nidhamu iko na juzi nimeeleza imegawanyika makundi tofauti tofauti. Utaratibu wa kazi. Nikisema utaratibu wa kazi ni pamoja na kuja na kuondoka kazini kwa muda ambao umeainishwa. Jamani, nasema hivi kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni sehemu ya ibada, lakini ni ukweli usiofichika kwamba katika mazingira ya utendaji wetu lugha ambazo si sahihi zipo na zinatumika. Kama sisi jamani tunawahudumia watu, tunapaswa nidhamu ya lugha iwe ni muhimu sana sana.
Mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete Salma Abu Hamad ameendelea kuwasisitiza wafanyakazi hao kuwa kila mmoja afanye jukumu lake bila ya kulazimishwa au kumwona msimamizi wake wa kazi ndio akaanza kufanya jukumu hilo.
Kwamba kazi ni ibada. Kwa hiyo tumwahidi kwa niaba yenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba yote yale ambayo ametueleza tutayafanyia kazi kwa maslahi ya taifa pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Jamani, kule mpaka mtu asimamiwe, nawaambia sana kwamba hayo tuyaondoeni. Tusifike hatua kwamba mtu hajamuona msimamizi analipualipua tu njiani au katika eneo lake la kazi. Itakuwa bado kile ambacho tunakipata mwisho wa mwezi tutaendelea kulalamika.
Sada Saleh Kombo, Baraza la Mji Wete Online TV.